Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nikukumbusha jambo moja la msingi kabisa. Tumekuwa tukipokea maoni mengi kupitia namba ambazo zinapita katika interview zetu mbalimbali, na wewe kama una lolote ambalo unataka kushirikiana nasi, basi unaweza ukatupigia kwa namba hizo ama ukatumia ujumbe mfupi ama ukatucheki WhatsApp. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia, subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Mara nyingi nilikuwa nazungumza kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hii iko wazi, lakini pale mwisho unapokuwa mbaya ndipo ubaya wa watu unapokuja kujionyesha. Wanasema siku zote si kila mtu ni mbaya, hapana. Kuna kipindi ambacho na yeye umuhimu wake utajionyesha, lakini pale ambapo mtu unageuka kuwa mbaya muda wote, ndipo ambapo namna kukutetea inakuwa ngumu na kukosekana kabisa. Inafika hatua ama inafika wakati wewe unaonekana kuwa ni mbaya wa muda wote, ni mtu wa kulaumiwa kwa nyakati zote, lakini pia ni mtu wa kusemwa vibaya kwa nyakati zote. Hata kama mtu unayemsema alikukosea ama mtu unayemsema amekufanyia maovu, lakini kama wewe umekuwa ni mtu wa kuzungumza ubaya wake muda wote, basi ndiye ambaye utaonekana ni mbaya na kufuatilia maisha ya mtu husika. Na hii ndicho kilichojitokeza kwa H.BABA, moja kati ya wanaume ambao wamekuwa na heshima zao nchini Tanzania, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kushuka na kupungua kila uchao. Hii si kwa mujibu wa kauli ya Hatua TV, lakini kulingana na maoni na watu tofauti tofauti mtaani. Wanasema H.BABA alikuwa ni moja kati ya wasanii wenye heshima zake kubwa sana nchini Tanzania. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiinspire watu wengi kuingia kwenye muziki, lakini hakuna kinachowaumiza watu wengi sasa kuona kwamba tayari si mwanamuziki tena, bali amekuwa chawa ambaye amekuwa akizungumza mambo yanayozidi kabisa uhalisia, huku akisisitiza kwamba Wasukuma hawanaga longolongo, huwa ni watu wa kufunguka na kuzungumza ukweli. Moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuwathibitishia watu mambo hayo ni juu ya kauli yake aliyomwambia Harmonize, ambaye huyu alikuwa ni mdogo wake, na amezungumza wazi kabisa kwamba alikuwa ni mdogo wake wa kudumu, haijalishi anampenda ama hampendi, bado kwake atakuwa ni mtu muhimu na atakuwa ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine yeye ataendelea kuwafuatilia. H.BABA siku ambayo remix ya Harmonize pamoja na Kontawa, by the way ni ya nyimbo ya Kontawa inayoitwa Champion, ilipotoka, Harmonize alizungumza mambo mengi sana yanayomuhusu na hasa kuhusiana na kile kinachoendelea. Amekuwa akizungumziwa mara nyingi sana, amekuwa akisemwa mara nyingi sana, lakini hakujibu chochote. So akasubiri hii nyimbo itoke, ndipo akaja kumwaga sumu zake zote. Miongoni mwa watu waliochanwa ni H.BABA vile vile, japo hakumention majina safari hii, aliweka wazi juu ya machawa wanaopatikana mjini ukilinganisha na machawa ambao wapo kijijini kwao huko Chitoholi. Na mara baada ya kuweka wazi hisia zake na mstari nikiunukuu, alisema huko kwao pia machawa wachawa wa kule wakikung'ata wanakuachia vipele, lakini si machawa mjini ambao kazungumza vitu vingi kwamba mpaka mtoto wa kike wanamuonea gele. Lakini baada ya hiyo watu wengi walimsema vibaya na wakaonyesha mawazo yao, lakini wengine wakimlaumu Kontawa. Baadaye Harmonize akaja kuthibitisha ama kuwaonyesha kwamba yanayosemwa ninayasikia na haya ndo maamuzi yangu. Mara baada ya kuja kuwathibitishia kwa kuwaeleza kwamba wanatakiwa kumpenda angali hai, isiwe ikatokea watu waanze kupost na kuzungumza kuhusu yeye mara baada ya yeye kuondoka duniani. Na aliandika hapa hapa hiyo video nilikuletea, alizungumza wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba wasisubiri kumpenda baada ya kufa kama Kanumba, kama walivyo kila mmoja alizungumza kuhusiana na Kanumba, lakini hawakumuonyesha ule upendo akiwa hai. Alisema, mimi natamani mnionyeshe huo upendo nikiwa hai sasa, nataka nionje radha ya upendo wenu. Lakini baada ya ujumbe wa Harmonize huo kuandikwa, H.BABA akaja akamjibu kwa kusema hivi na nukuu, Kujifananisha na Kanumba bado sana.
Utafikia alipokuwa mwamba wewe ni kama Mwijaku tu, hamjapishana. Ili ufike hatua za Kanumba, mpeleke Angela India, ulipe madeni ya watu wanaokudai ndio ufike huko. Bado sana mdogo wangu, utafika level hizo. Bado sana mdogo wangu kufika level hizo. Nikupe pole tu, unajulikana Instagram tu na watu wa Insta hawazikagi watu, hawazikagi mtu, watakuposti tu. Itafute pepo yako kwa mema, sio dhuluma. Asanteni, msema kweli, naondoka hivyo. So kwamba alimzungumzia hapa Harmonize kwamba hawezi kuwa na influence kubwa, wala hawezi kuzungumziwa, wala hawezi kufikia zile hatua ama level za marehemu Kanumba, kwa sababu yeye mwenyewe si mtu mwema kiasi hicho, lakini pia ni mtu mwenye dhuluma, hivyo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake kufikia zile level ambazo Kanumba alizifikia. Kiuhalisia, tangu H.BABA ameondoka kwa Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye ana vita na Harmonize na iko wazi kabisa, amekuwa akizungumza wazi kwamba yeye alidhulumiwa, Harmonize ni mtu wa dhuluma na ana siri zake nyingi, anasubiri tu siku moja Harmonize ajichanganye, basi atatoa siri zote, na aliweka wazi kwamba ana faili la siri zake nyingi sana, kitu ambacho asipokuwa makini itafikia muda, itafikia mahali atazianika zote. So katika hali ya kawaida, kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, hiki ni kitu ambacho kinakuja kumuondolea sana ile heshima aliyokuwa nayo bwana H.BABA, kwa sababu wasanii wengi wanamchukulia kama ni mkongwe ambaye alitakiwa kuwafunza na kuwaonyesha njia ya uvumilivu, namna ya kufanya kweli wasanii wachanga ambao wanajitahidi kuingia katika muziki kwa sasa. Lakini mambo ambayo yanaendelea kati yake yeye pamoja na Harmonize ni mambo yao binafsi ambayo sasa inafikia hatua mpaka jamii inakuja kumshika ubaya H.BABA, hata kama alikuwa na haki katika mambo hayo, kwa sababu katika kila sehemu, katika kila namna, kitu chochote atakachokizungumza, namna yoyote atakayozungumza, ni lazima amzungumzie Harmonize na ni lazima amzungumzie Diamond Platnumz. Hii inakuja kutokana na lile dili ambalo amepewa la ubalozi katika moja ya kampuni ambazo anazimiliki Diamond Platnumz. Hivyo amekuwa msemaji na amekuwa ni mtu ambaye anazungumza kila neno kumuhusu Diamond Platnumz. So moja kati ya vitu ambavyo ningependa leo tushare hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, unajua Hatua TV ni sehemu ambayo ni ya wazi, mijadala ya wazi, lakini kila mmoja ana uwezo na ana nafasi ya kutoa mawazo yake. Kitu ambacho napenda tukijadili kwa leo, hata kama Harmonize amewahi mkosea H.BABA na amewahi mfanyia let's say dhuluma kama alivyosema, je, tangu ameanza kulalamika H.BABA kuhusiana na swala hilo, Harmonize amewahi kumjibu popote? Hajamjibu. Je, ni kitu gani cha busara ambacho kama mtu mzima, kama kaka anatakiwa kukifanya? Naomba nijue hapo chini. Je, ni neno gani ama ni issue gani sahihi anayotakiwa kuifanya H.BABA? Then usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, nami nitapitia kila maoni utakayo ya comment. Hatua TV with you everywhere.